Ponda, kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba kuna uwezekano au yuko mbioni kuhamia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Je, kuna ukweli wa aina yoyote juu ya hili?
Kwa mimi kwa toma yangu ukiuliza sana mimi nitakwambia kwamba mpaka sisi tunajua chama chake ni kipi. Ilikuwa sawa msingi sana kuuliza kwanza kabla ya kuuliza kwamba anataka kwa sababu mtu anaweza kuuliza kwamba mpaka sisi chama chake kinajulikana ni kipi. Kwa sababu inawezekana anataka kuhama, unajua kwamba anataka kuhama huko, inawezekana kwamba hajawahi kuwa huko. Hiyo ni swala tu la uangalizi la nani la kimsingi. Lakini sisi tumekuwa tukisema siku zote, Chadema imekuwa ni chama cha siasa ni watu. Sawa, chama cha siasa ni watu. Na chama cha siasa hakijai watu. So unaelewa? Yaani hamna sehemu tunafikia kutasema kwamba sasa watu wametosha, hatutaji watu wengine. Chama cha siasa ni watu, na sisi tumekuwa tukikaribisha watu aina yoyote ile. Hatujawahi kusema kwamba huyu ni wa dini gani, tunakaribisha kwa sababu mwisho wa siku watu hao ndio wanaotengeneza chama kinakuwa taasisi. Kwa hiyo siku zote sisi tumekuwa ni chama cha watu, na chama cha watu hakiwezi kutindikiwa kwamba sasa watu wametosha, kwamba ni kama bahari kwamba all the time kutakuwa na watu ambao wanaingia, wengine wanatoka kulingana tu misimamo na mwisho, lakini mwisho wa siku ni kwamba mtu akiingia Chadema kuna falsafa, kuna itikadi, kuna misimamo ya Chadema. Kwa mtu yote anaruhusiwa kuja kuna nini kujoin Chadema. Kwanza angekuwa nani, na mimi sitaki kuzungumzia jina specific kwa sababu umesema mwenyewe ni tetesi. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia tetesi hapa, lakini ambacho ni sisi ni kwamba Chadema au chama cha siasa ni watu, na hakuna mahali utafikia kwa kusema kwamba chama cha siasa watu kwamba watu wanatosha, hatutaki tena watu wengine. Kwa mtu ambaye anajisikia kwamba itikadi ya Chadema inamfaa, falsafa za Chadema zinamfaa, au msimamo wa Chadema inamfaa na anaweza kuendana na Chadema kwa maana ni chama cha Demokrasia na Maendeleo, anakaribishwa wakati wote ule.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.